Nikawa najiuliza, kwa nini Jimmy hakuwahi kuniruhusu nirudi nyumbani ama niende nyumbani kwao? Cha ajabu alikuwa ananibeba mara chache sana kunipeleka sehemu zake za biashara, na hapo ndipo ambapo ataweka miadi na mtu ili aje anione hapo na kisha kunirudisha nyumbani. Hakuwahi kuniacha hata nitoke nje peke yangu, labda na yeye akiwepo pembeni yangu. Ila kila kukicha nasikia kelele za watu, ila tu siwezi kuwaona. Siku ya mwisho nakumbuka aliniambia ana wageni wake, anataka waje nyumbani, hivyo nipike chakula kizuri kwa ajili ya wageni wake, maana watakula na kunywa, sababu ni watu wake wa biashara na marafiki zake. Basi nikapata amani baada ya miaka 5 analeta wageni nyumbani, na iko kitendo hakikuwahi kutokea katika maisha yangu mimi na Jimmy. Maana tunawaonaga kwenye biashara zake tu huko akinipelekaga. Nikapika kila aina ya chakula na kusubiri wageni wafike. Ila cha ajabu Jimmy akaniambia wageni wapo ndani, washafika muda mrefu sana. Nikamuuliza, mbona sijawaona? Mbona sijasikia sauti ya kengele kulia? Akaniambia nyumba kubwa hii. Nikamuuliza wapo wapi? Akasema wapo mezani tayari wameshakaa, wanakusubiri wewe. Toka jikoni uende ukajiweke sawa ili uje tujumuike nao. Basi kwa vile nyumba ni kubwa, nikapita mlango wa nyuma kwenda chumbani kwangu. Ila cha ajabu nilichokiona kwenye kile chumba ambacho Jimmy aliniingiza mara ya mwisho, ulitoka msafara wa nyau kuelekea sebleni. Nilijibana kwenye kona mpaka nione mwisho wake, hao nyau watakwenda mpaka wapi. Huwezi kuamini, ule msafara wa nyau waligeuka kuwa wanawake wazuri wenye maumbo tofauti na umri tofauti. Kuna weupe, kuna weusi, kuna wamama pamoja na mabinti. Kiukweli nilibaki kutetemeka na kuishiwa pumzi, sikuamini kile ambacho nimekiona. Baada ya Jimmy kuona nachelewa kutoka sebleni kwa ajili ya chakula, alimtuma mdada mmoja aje anifuate chumbani kwangu. Akanikuta katika hali ambayo sijielewi. Basi akaniingiza chumbani kwangu na kunipeleka msalani, kunimwagia maji kichwani ili niweze kurudi katika hali yangu ya kawaida. Huku akiniambia, nilikuona wakati tunatoka chumbani kuelekea sebleni. Akaniambia, najua umeshajua Jimmy ni nani na ninapenda nikusaidie kitu. Kwanza unachotakiwa kujua ni kwamba Jimmy ni mume wetu sote. Wale uliowaona wote ni wake zake Jimmy, na kila mmoja alimuoa katika wakati tofauti, na wote tulipitia maisha kama ambayo unayapitia wewe. Ila Jimmy alipotufanya misukule yake ndipo akawa na uwezo wa kutuingilia kimwili. Kule kwenye biashara zake wote wale ni watu waliokufa kama mimi. Hayo magari unayoyaona, hao ni fisi wanaotegemea damu ili kutembea barabarani. Pia hii nyumba ni makaburi, na kile kitanda ulichokiona kule chumbani ni jeneza ambalo linasubiri kuhifadhi mwili wako. Nililia sana kutokana na kauli za yule dada kuniambia kuhusu ukweli wa maisha ya mume wangu Jimmy na mali zake. Akaniambia usilie sana, nitakusaidia ili uweze kutoka hapa, na huo ndo utakuwa mwisho wa Jimmy na mali zake zote za haramu. Akaniambia unajua Jimmy anapotuingilia sisi ambao tumekufa, ndipo anapata pesa zake na kupona maradhi yake yoyote ambayo yanamsumbua mwilini. Akanikumbusha siku Jimmy alipozidiwa usiku ghafla. Kumbe tiba yake aliipata siku ile ambayo nilimsikia akifurahia tendo na mwanamke mwingine. Akaniambia nilipoingia kwenye maisha ya Jimmy, sikuiona tena familia yangu. Sikujijua mimi ni nani na sikujua naishi dunia gani. Hivyo nitakusaidia utoke hapa, ila kwa sharti moja tu la kuitunza familia yangu. Ipo mtaa wa Malichui hapa hapa Tanga mjini, na kunitajia jina la mzee wake. Sharti la kwanza aliniambia tafuta sindano ama kiwembe au kitu chenye ncha kali ambacho kinaweza kutoa damu kwenye mwili wa mtu. Tutakapomaliza kula na kunywa, mchukue Jimmy, mwambie nataka tukaongee kitu. Kisha ukifika chumbani, mkumbatie kwa lengo la kuomba msamaha wa kutaka kufuatilia mambo yake na kujua mambo yake. Kisha mchome kwenye mwili wake. Damu yake itakapotoka, ichukue paka kwenye mikono yako, kisha paka kwenye macho yako ili uweze kuona njia ya kwenda kule ambapo ulitoka.
Basi nikamshukuru yule dada kwa msaada wake alionipatia, na hiyo ndo ikawa njia yangu ya kutoka kwenye maisha ya Jimmy, kwenye mateso, kwenye kero na ghadhabu kadha wa kadha, hasa ile ya kutokufurahia tendo na mume wangu, pia ya kukosa uhuru kwa mume wangu. Pia nashauri kwa mabinti, kwa wanawake wenzangu, tusipende kukimbilia wanaume wenye hela na kuwaacha hawa ambao hawana uwezo wa kifedha. Kwa maana wanaume wenye pesa wana siri nyingi sana ambazo zina uwezo wa kuhatarisha maisha yetu.